Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Namba za Phil Foden na Manchester City msimu huu kwenye mashindano yote, amecheza michezo 45 akifunga magoli 22 na kupiga asisti 10, akiwa amehusika kwenye magoli na asisti 32, akiwa na msimu mzuri sana na The Citizen hao. Na wachezaji wenye asisti nyingi kwenye UEFA Champions League tangu mwanzoni mwa msimu 2018-19 ni Kevin De Bruyne asisti 20, Kylian Mbappe asisti 20, Vinicius Junior asisti 19. Vile vile sasa ni siku takribani 429 huku michezo 66 kiungo Rodri akicheza tangu apoteze mchezo wake wa mwisho na Manchester City, akishinda michezo 51 na kudraw michezo 15. Na hii ni kwa mara ya nne pekee kwenye shindano la UEFA Champions League ya kwamba timu zote mbili zikifunga magoli matatu kwenye mchezo wa raundi ya kwanza katika ule mfumo wa mizunguko miwili ya kimtoano, yaani nyumbani na ugenini, huku jambo kama hili likitokea tena baina ya hizi timu mbili ambapo Manchester City alishinda 4-3 dhidi ya Real Madrid kwenye mchezo wa nusu fainali msimu wa 2021-22. Pia hakuna mchezaji aliyefunga magoli mengi akitokea benchi kwenye vile vilabu vinavyoshiriki zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu zaidi ya Leandro Trossard akiwa amefunga magoli 6. Na Leandro Trossard pia anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kufunga goli katika kila mchezo kwenye michezo yake minne ya kwanza ya UEFA Champions League dimba la nyumbani akiwa na washika mtutu hao, akifunga goli dhidi ya PSV, akifunga goli dhidi ya Sevilla, akifunga goli dhidi ya FC Porto na akifunga goli tena dhidi ya Bayern Munich. Naye Phil Foden sasa amefunga magoli matano kwenye msimu wa UEFA Champions League kwa mara ya kwanza katika soka lake. Arsenal nao waliruhusu goli zaidi ya moja kimchezo kwa mara ya kwanza dhidi ya Bayern Munich baada ya kuwa na mwenendo mzuri wa kiulinzi kwenye michezo yao 14 kabla ya kukutana na Wajerumani hao msimu huu. Pia hii ndio tathmini ya magoli 11 ya Harry Kane dhidi ya Arsenal, 8 yakiwa ni kwa njia ya penalty na matatu yakiwa ni wakati mchezo ukiendelea, yaani open play. Vile vile Vinicius Junior sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 15 dhidi ya wapinzani wa Kiingereza katika shindano la UEFA Champions League, akifunga magoli matano na assist 2 dhidi ya Liverpool, assist 4 dhidi ya Chelsea na magoli mawili na assist 2 dhidi ya Manchester City, huku magoli yote yakipatikana kwenye hatua ya mtoano. Pia Harry Kane sasa amefunga magoli mengi dhidi ya Arsenal katika dimba la Emirates kuliko mchezaji mwingine yoyote mgeni kwenye historia ya uwanja huo, akiwa amefunga magoli 6. Na namba za kocha Daniele De Rossi akiwa na Roma kwenye mashindano yote, katika michezo 16 ameshinda 11, akidraw michezo mitatu, akipoteza miwili na akiwa amefunga magoli 31. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.